بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Ramadhan mwaka 1445, katika silsila ya darasa za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea na tukio la al-Isra wal Mi'raj, na tulifikia katika suala muhimu baada ya kutaja kufaradhishwa kwa swala na namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomfaradhishia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na umma wake swala tano. Likaja suala ambalo mara nyingine huulizwa, swala lenyewe ni kuwa hal raa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam rabbahu laylat al-Isra, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Allah kwa macho katika usiku wa safari yake al-Isra? Ikhtalafa al-ulama fi ru'yati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam li rabbih tabaraka wa ta'ala laylat al-Isra wal Mi'raj. Suala la kuwa je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Allah kwa macho yake au la, wametofautiana wanawavyuoni katika suala hili. Rawa الشيخان في صحيحيهما عن مسروق قال: قلت لعائشة رضي الله عنها. مسروق alikuwa ni mwanafunzi wa Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, asema nilimwambia Aisha radhiyallahu anha, ya ummata, hal raa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam rabbah, ewe mama yangu, sababu ni ummu almu'minin, je, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona Mola wake mlezi, bimaana katika ile safari ya Isra wal Mi'raj? Faqalat Aisha radhiyallahu anha, akamwambia laqad qaffa sha'ri mimma qulta, laqad qaffa sha'ri mimma qulta, nywele zangu zimesimama kwa maneno uliyosema. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah akieleza maana ya laqad qaffa sha'ri mimma qulta, sema ay qama min al-faza', nywele zimesimama kwa kugutuka. Lima hasala indaha min haibati llahi wa'taqadathu min tanzihihi wastihalati wuqu'i dhalika. Na Aisha nywele asema zilimsimama kwa sababu ya hofu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa hili jambo haliwezekani katika uhai huu wa dunia. Kisha akamwambia, aina anta min thalathin man haddathakahunna faqad kadhab, uko wapi ewe Masruq, vipi utofahamu haya mambo matatu? Yoyote atakayekuhadithia mambo haya matatu ujue ni muongo. Atakayesema moja katika haya matatu si mkweli, ni muongo.
Man haddathaka anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam ra'a rabbahu faqad kadhab. Aisha sema yoyote atakayekuhadithia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake kwa macho yake, basi amesema uongo. Hadha kalam man? Aisha radhiyallahu anha. Ma huwa kalam al-Wahabi, na kalam Aisha radhiyallahu anha. Kama kusema maneno Wahabi huyo, hadha kalam Aisha umm al-mu'minin radhiyallahu anha. Yeye ndio anasema man haddathaka anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu faqad kadhab, ansema uongo anakuambia. Thumma qara'at, kisha akasoma hii aya, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Wama kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan au min wara'i hijab. Kwa akatoa hizi istishhadi hizi aya mbili kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuonekana hapa duniani. Jambo la pili sema, waman haddathaka annahu ya'lamu ma fi ghadin faqad kadhab, yoyote atakayekwambia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayajua yatakayotokea kesho, bimaana ajua ghaib, basi ni muongo, au sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ghaib isipokuwa kwa kadri ya vile Allah atamjulisha, lakini yeye mwenyewe kwa dhati yake hajui ghaib mpaka Allah amwambie kuwa jambo fulani litatokea, basi litatokea, ni wahi kutoka kwa Allah. Ama yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ghaib. Thumma qara'at, kisha akasoma hii aya, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi inayojua kesho itachuma nini. Na hapa aingia ndani yake pia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume wote waingia hapa na malaika. Lakini makhurafi wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam yajua ghaib. Wewe ukitaka kumjua khurafi, khurafi ni mtu aina hii. Allah asema qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, wasema la, yuko anayejua ghaiba si kwa Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajua ghaib pasi na Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kullu bid'atin dalala, asema la, laysa kullu bid'atin dalala, hunaka bid'a hasana. Kitaka kumjua khurafi tumjue hivi. Allah subhanahu wa ta'ala asema kinyume, wasema kinyume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hivi, wasema hivi. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya amal ambayo haiko katika jambo letu, haiko katika dini yetu, atarejeshwa mwenyewe. Wasema la yujar, atapata ajri. Unaona? Na siku hizi wakaongeza katika sifat. Allah sema ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, la mastawa 'ala al-'arshi, haiko juu arshi. Allah haiko juu arshi. Yani vile Allah atasema wasema kinyume, na Mtume sallallahu alayhi wasallam atakayosema sema kinyume, sio wasema kinyume chake. Huyo ndio khurafi. Na hapa Aisha radhiallahu anha ashatuambia, man haddathaka annahu ya'lamu ma fi ghadin faqad kadhab. Kwa ukimsikia khurafi yote akwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ajua ghaib, kadhab, hadha kadhab. Man akhbarana bidhalika? Ummuna Aisha radhiallahu anha ashasema kuwa ni mwongo. Kwa akisema mtu hivyo mwambie wewe tushakujua, mama yetu alituambia zamani kuwa tukikuona wewe ni muongo. Sio sema maneno. Kwa hivyo Busiri amesema uongo aliposema wa min ulumika ilmi al-lawhi wal-qalami, kuwa katika ilmu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua kilicho katika al-lawh al-mahfuz na kilichoandikwa na kalamu. Kadhab, hadha kadhab, si kweli. Hakuna anayejua ghaibi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hivyo ndivyo alivyotufundisha. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khamsun la ya'lamuhunna illa Allah, Na katika hadith mafatihul ghaib khams la ya'lamuha illa Allah. Thumma qara'a hadhihi al-aya inna Allaha 'indahu 'ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hii ni mafatihul ghaib, funguo za ghaib khams, la ya'lamuhunna illa Allah. Al-khurafiyun yaqul wa anta ya Rasulullah ta'lamu dhalik. Wewe pia Rasulullah wajua hizi mafatihul ghaibi, wewe pia wazijua. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, qala hunaka man ya'lam ghayr Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nasema hivi kwa sababu wao si ndio wasema hivyo. Alama za Wahabi mujassima, tunaona wasema hivi, wasema Allah yuko juu ya arshi. Sasa man qala anna Allah ala al-arsh, الرحمن على العرش استوى، كلام من؟ يا من ونان؟ يا الله سبحانه وتعالى. Wahabi ndio wale wasema Allah na kadha na kadha, yani zile sifa Allah alizozitaja katika Qur'an, wasema Wahabi, wasema si Mawahabi, ni Qur'ani ndio yasema. Qur'an ndio yasema hivi, si mimi wala si wewe. Sasa wewe sema, ukimsikia Allah amesema kadha, mjibu hivi, mwambie tukubali. Allah akisema hivi, tuseme tukubali sisi. Allah amesema Rahman arsh istawa, la, hadha khata, makosa. Allah amesema Ar-Rahman arsh istawa, la, hadha ma yakun. Aamintum man fi sama, la, fi kul makan. Allah يقول أمنتم من في السماء، الرسول يقول ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Sema la, Allah hayuko juu. Du, nyinyi mwataka nini nyinyi? Haya maneno ya Allah na maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ama kuna kitabu kingine mwakisoma mbali na hiki? Wallahu almusta'an. Waman haddathaka annahu sallallahu alaihi wasallam katama faqad kadhab. Yoyote atakayekwambia kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam kuna jambo amelificha hakulifikisha kwa umma, ujue ni muongo. Yoyote atakayemsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa kuna jambo amelificha hakulisema, huyo ni muongo. Thumma qara'at ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Allah amemwamrisha kufikisha kila kitu, kwa hakuna kitu amekificha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambacho chahitajika katika huu umma. Hatuna haja na bid'a. Wa akhraja ash-shaykhan kadhalika عن ابن مسعود رضي الله عنه قال في قوله تعالى فكان قاب قوسين أو أدنى، akawa ni kama baina ya mipinde miwili au karibu zaidi, au karibu zaidi, yani akawa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Mas'ud asema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam raa Jibril lahu 600 janah. Hii aya maana yake ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril na mbawa 600, qad sadda al-ufuq, akifungua ubao mmoja afunika baina al-mashriq wal maghrib, mmoja pekee na 600. Wallahi mara nyingine ukisoma sifa ya huyu malaika iko hivi, alafu upate binadamu ujifanye jeuri, subhanallah. Sasa kuna umam wameangamizwa na saiha, na ukelele mmoja tu, fa akhadhathum as-sayhatu, sayha wahida. Yani Allah awambia malaika wake, nenda kawapigie kelele wale. Wajua kelele, umma mzima waangamia, wafa wote kwa ukelele mmoja. Sasa huyo kiumbe atakuwa yuko vipi? Ukubwa wake na nguvu alizokuwa nazo, mpaka aliyemuumba tulitaja hapa Allah subhanahu wa ta'ala asema allamahu shadidul quwa, amemfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliye mwingi wa nguvu, Jibril alayhi salam, qawi.
Kwa alimuona Jibril. Warawa al-Imam Muslim fi sahihihi an Abi Dharr radhiyallahu anhu. Al-Imam Muslim apokea hadithi ya Abi Dharr قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم هل رأيت ربك؟ Nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, je, ulimuona Mola wako? Qala nurun anna arahu, ni nuru, nitamuona vipi? Bimaana ile nuru siwezi kustahimili, nitamuona vipi? Na kuna riwaya akasema raaitu nuran, nimeona nur. وروى الإمام مسلم في صحيحه عن ابن عباس قال في قوله تعالى ما كذب الفؤاد ما رأى. Ibn Abbas akieleza kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala kuwa moyo haukusema uongo ulioyaona. Alfuad ni moyo. Ibn Abbas yakul raahu bifuadihi marrataini, amemuona kwa moyo wake mara mbili, si kwa macho, amemuona kwa moyo wake mara mbili. Kwa hivyo akaifasiri hii aya kuwa raahu bifuadihi. Al-Hafidh au Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ana maneno mazuri akiwa ahukumu baina ya maneno ya wanawavyuoni katika suala hili na ikhtilafi iliyoko baina ya wanawavyuoni katika jambo hili. Asema wa amma ar-ru'yatu falladhi thabata fi as-sahih an Ibn Abbas annahu qala ra'a Muhammadun rabbahu bifuadihi marratayn. Ama suala la kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Allah au la, sema kile kilichothubutu katika sahih ambayo hadithi tumeitaja hapa katika sahih kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake kwa moyo wake mara mbili. Wa Aisha ankarat ar-ru'ya, na Aisha amekanusha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuona Allah kwa macho yake. Famina nasi man jamaa bainahuma faqal, wako katika wanaovyuoni, katika watu waliokusanya baina ya kauli hizi mbili wakasema Aisha ankarat ru'yat al-ain, Aisha amekanusha kuona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuona Mola wake kwa macho yake. Wa Ibn Abbas athbata ru'yat al-fuad, na Ibn Abbas amethibitisha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuona Allah kwa moyo, si kwa macho. والألفاظ الثابتة عن ابن عباس هي مطلقة أو مقيدة بالفؤاد. شيخ الإسلام asema na alfadh zilizopokelewa kutoka kwa sahaba Ibn Abbas ziko kwa namna mbili. Kuna nyingine moja kwa moja sema raa rabbahu bila ya kufunga, na kuna nyingine asema raa rabbahu bifuadihi, kwa moyo wake. Taratan yaqulu raa Muhammadun rabbahu wa taratan yaqulu raahu Muhammadun. ولم يثبت عن ابن عباس لفظ صريح بأنه رآه بعينه. Haikuthubutu kwa Ibn Abbas lafdhi ya moja kwa moja ya wazi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho yake. Wakadhalika al-Imam Ahmad akaendelea kueleza pia Imam Ahmad taratan yutliqu ar-ru'yata wa taratan yaqulu ra'ahu bifuadi, mpaka mwisho wa maneno. Ingawa Sheikh al-Islam rahimahullah akaja na kauli akasema walaysa fil adillati ma yaqtadhi annahu ra'ahu bi'ainihi, hakuna katika dalili ambayo iko wazi kuwa moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amemuona kwa macho yake. Wala thabata dhalika an ahadin min as-sahaba, wala hili halikuthubutu kwa yoyote katika masahaba. Wala fil kitabi was sunnati ma yadullu ala dhalika, wala hakuna katika Qur'an wala katika sunna dalili juu ya hilo.
Bal an-nusus as-sahihatu ala nafyihi adal, bali nusus zilizo sahih katika kukanusha dalili yake ina nguvu zaidi kuliko kuthibitisha. Kama fi sahih Muslim an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم هل رأيت ربك؟ قال نور أنا أراه. Katoa dalil tuloitaja. Kisha Sheikh al-Islam angalia quwwat al-istidlal na namna anavyofahamu nusus, asema وقد قال الله تعالى سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. Kwa ile safari yote ilikuwa ni kwa sababu ya kumuonyesha ishara zetu, aya zetu, ukubwa wa Allah na ukubwa wa ufalme wa Allah. Walau kana qad arahu nafsahu bi'ainihi, na lau kama Allah amemuonyesha mtume wake sallallahu alaihi wasallam amuone yeye kwa macho yake, lakana dhikru dhalika aula, ingelikuwa kutaja hilo ni aula zaidi, kwa sababu ni kubwa zaidi kuliko ayat. Linuriyahu min ayatina, ilikuwa kubwa zaidi litajwe kuwa amuone Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri kwa wazi. Wakadhalika qawluhu ta'ala, kadhalika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, afatumarunahu ala ma yara, je, mnabishana naye kwa aliyoyaona. Wa qawluhu, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, kwa yaqini aliona katika ishara kubwa kabisa za Mola wake. Walau kana ra'ahu bi'ainihi lakana dhikru dhalika aula, na lau kama ingelikuwa amemuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho yake, ingelikuwa kulitaja hilo ni aula zaidi hapa kuliko kutaja ishara na ayat. Kisha akataja istidlalat nyingine nyingi sana. Kadhalika akataja Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, alipotaja hii aya na akamuona mara nyingine, asema wadhahiru annahu mustanadahu, hii ndio tegemeo la nani? Ibn Abbas. Faqad sahha anhu sallallahu alayhi wasallam anna hadha almar'i Jibril, imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hiki alichokiona hapa nani? Ni Jibril. Raahu marratayn fi surati allati khuliqa alayha, amemuona mara mbili katika ile sura yake aliyoumbiwa nayo. وقول ابن عباس رضي الله عنهما هذا هو مستند الإمام أحمد في قوله رآه بفؤاده والله أعلم. Ni قول ابن عباس ndio mategemeo ya Imam Ahmad anavyosema kuwa amemuona kwa moyo wake sio kwa macho yake. طيب، kisha akasema Sheikh al-Islam, وأما قوله تعالى في سورة النجم ثم دنا فتدلى, kisha akakaribia na akateremka, فهو غير الدنو والتدلي في قصة الإسراء. Hapa haikusudii kule kukaribia na kushuka kulikotajwa katika qissatul Isra. Fa inna alladhi fi surati an-najm huwa dunuwu Jibril wa tadallihi, kile kilichotajwa katika suratul Najm ni kule kukaribia kwa Jibril na kushuka kwa Jibril, kama qalat Aisha wa Ibn Mas'ud wasiyaqu yadullu alayhi, kama alivyosema Aisha ibn Mas'ud, bali mteremko wa maneno waeleza hivi. Fa innahu qala ta'ala 'allamahu shadidul quwa, kisha baada yake ndo zikafuata hizi aya, dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa awha ila 'abdihi ma awha ma kadhaba al fuadu ma ra'a, mpaka mwisho. ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى، فالضمائر كلها راجعة إلى هذا المعلم الشديد القوى. Hizi dhamiri zote zarudi kwa huyu mwalimu aliye na nguvu ambaye nani? Jibril. Wa huwa dhu mirratin ay alquwa, aliye na nguvu. Wa huwa alladhi istawa bil ufuqil a'la, na yeye huyu Jibril alayhi salatu wassalam kama anavyomsifu Allah subhanahu wa ta'ala kuwa akatulia katika ufuq. Ufuq ni horizon. Mtume salama akamuona.
Wa huwa alladhi dana fatadalla, na yeye ndiye aliyekaribia akashuka. Fakana min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam qadra qausaini au adna, akawa karibu na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam baina kama baina ya mipinde miwili. Qaus ni ule uta, kisha na ule yani ile kamba yake ile iko karibu sana, akawa kama mfano ule. Kwa hivyo kiufupi, Sheikh al-Islam akaenda kwa kauli ya kuwa kauli sahihi ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuona Allah kwa macho yake, bali amemuona kwa moyo wake. Hii ni kauli aliyosimamia. Kuna maneno mazuri ya Imam Adh-Dhahabi rahimahullah katika swala hili nitayamalizia. Asema fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam ra'aytu rabbi, qala ma qayyada ar-ru'yata bin-nawm. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufunga hapa akasema nimemuona Mola wangu usingizini, la, taja moja kwa moja. Wa ba'd man yaqulu inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ra'a rabbahu laylat al-mi'raj yahtajju bi dhahir al-hadith. Baadhi ya wanaoviona wanaosema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuona Allah kwa macho yake watoa hoja hii hadithi, raaitu rabbi, dhahiri yake iko hivi. Walladhi dalla alayhi ad-dalilu adamu ar-ru'yati ma'a imkaniha, na dalili yaonyesha kuwa kikweli hakumuona Allah kwa macho yake, pamoja na kuwa hili jambo lawezekana ikiwa Allah atataka subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa atoa msimamo wake Dhahabi, asema fanaqifu an hadhihi almas'ala, kwa sisi tutawakaf katika mas'ala, hatusemi kuwa amemuona kwa macho yake au la. Fa inna min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika Uislamu mzuri wa Muislamu ni kuacha jambo ambalo halimuhusu. Fa ithbatu dhalika au nafyuhu sa'bun, kuthibitisha hili jambo au kulikanusha ni vigumu sana. Walwuqufu sabilu salama, wallahu a'lam, na mtu kusimama asiliingilie ile jambo ndiyo njia ya usalama, kusalimika. Wallahu a'lam. Kisha akasema wa idha thabata shay'un qulna bihi, na lau kama kitathubutu kitu katika hili basi sisi tutafuata kauli hiyo na tutaisema kauli hiyo. Wala nu'annifu, hapa muhimu, wala nu'annifu man athbata ar-ru'yata linabiyina sallallahu alaihi wasallam fi dunya, lakini hatumgomezi na kumgombeza mtu anayesema kuwa Mtume sallam amemuona Allah kwa macho yake, sababu wako wanaoviona wasema ya kauli. Wala man nafaha, wala pia hatumgombezi yule anayekanusha. Bal naqulu Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wajua zaidi swala hili. Na hili tuseme hivyo kwa sababu Mtume sallam si ndio hili tukio limemtokea yeye, yeye ndio yajua zaidi. Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Bal nu'annifu wa nubaddi'u man ankara ar-ru'yata fil akhirah, sisi sasa tutamzogoma yule, tutamganda na kumtaja kuwa ni mubtadi' atakayekataa kuwa Allah ataonekana akhira. Sasa hili swala lingine, idh ru'yatu Allah ta'ala fil akhirati thabatat binusus mutawatira, kuwa Allah ataonekana kesho akhira, hili limethubutu kwa nusus ambazo zimepokelewa kwa njia nyingi sana, bali katika Qur'an, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, watakaowekewa hijab wasimuone Allah ni kufar. Kwa hivyo wataadhibiwa kwa kutomuona Allah, bimaana waumini wataneemeka kwa kumuona Allah. Na zimekuja hadithi nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazothibitisha kuwa Allah ataonekana kesho akhira na waumini watamuona, bali ndio itakuwa starehe kubwa ya watu wa peponi kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, kumuona Allah subhanahu, nasallallahu ja'alna minhum. Kwa hiyo ndio khulasa ya suala hili. Kiufupi, hakuna dalili ya wazi inayosema kuwa amemuona au hakumuona, lakini bora kwa sababu ya kugongana hizi aqwal mtu afanye nini? Yatawaqaf fi hadhihi almas'ala. Hiyo ndio tariq as-salama, ili usalimike katika hili jambo. Na ikiwa ni kuthibitisha, basi afuate kauli ya salafu wanaosema raahu bifuadihi, hili halina tatizo. Lakini raahu biaini, hapa ndio kuna nini? Kuna ikhtilafu kubwa sana, mpaka Aisha kusema kuwa Anayesema hivyo ni muongo, si mkweli. Nasema hili swala afadhali mtu akae kimya, achane naye. Wallahu ta'ala a'lam. Leo nilikuwa tuzungumzia swala hilo, na hili swala liko karibu zaidi katika mabhathi ya aqida kuliko sira, lakini nimeingiana hapa kwa kuna dharura ya kulieleza. Lakini kuanzia kikao cha kesho inshallah tutaeleza atakaporudi Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika hii safari, Makuraish watazipokea vipi habari hizi kuwa amesafiri safari hii kubwa kwa usiku huu mmoja, akaenda mpaka Masjid al-Aqsa, akaenda mpaka mbingu ya saba, kisha akarudi katika usiku huu mmoja. Tutaona insha Allah taala hili suala hili wamelikabili vipi baada ya kurudi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.